Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio, mheshimiwa.
Niambie mzazi.
Ya, labda ni tuambie tu namna ambavyo umepokea hii nafasi ya uteuzi ukiwa kama mbunge na mwakilishi wa kutokea Nzega, na huko unapoelekea kipaumbele chako kikubwa kitakuwa nini?
Mi namshukuru kwanza Mungu kwa hatua hii, lakini namshukuru Rais kwa imani aliyonionyesha kunipa jukumu hili. Lakini la tatu, wizara hii na jukumu hili ni zito, ni swala la mtanguliza Mwenyezi Mungu katika kwenda kufanya hii kazi. Ni kwangu hii ni utumishi, nothing else.
Sawa, moja ya vitu ambavyo vinaelezwa, Wizara ya Kilimo ni moja ya sekta ambazo zinabeba uchumi wa Watanzania wengi sana hapa nchini, na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatamani sana mabadiliko yatokee hasa katika sekta hii ya kilimo. Hebu tuambie huko unapoelekea kipaumbele chako kitakuwa kipi?
Kwanza jukumu langu mimi ni naibu waziri, lazima uelewe. Ni kweli natamani mabadiliko kama ambavyo wote walioko kwenye wizara hiyo na waliotangulia ambao walitamani mabadiliko. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza ni kwenda kuijua vizuri wizara na kuangalia namna gani ya kumsaidia waziri wangu, kwa sababu mimi ninaenda kumsaidia waziri. Na la mwisho ni kuwa team player, kwa sababu naamini kuna malengo, kuna mipango ya wizara. Kwa hiyo kwenda kuangalia ni namna gani na fiti na namna gani tunasonga mbele. Lakini it is true, ni matamanio ya kila Mtanzania kuona mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo.